Leo tunaanzia hapa ambapo bidada Najma akiwa anajisuka akaingia Chado akiwa kabeba mazagazaga kwa ajili ya kupikwa, na bidada alipomwona mshikaji akamfuata na kumpokea kipaseli alichobeba na kumkumbatia huku akiwa na furaha sana na kupiga na mabusu pale. Kwenye kipaseli mshikaji aliweka mixer, vimchele na maharage ili bidada atoe kitu apate kula, ila kusahau kumwekea viudongo bana, maana si unajua bidada ni mja mwenye Pepsi. Bidada akaanza kumuuliza mshikaji ametoka wapi, maana yeye ndo mama mjengo ujue. Na jamaa akasema kuwa alishtakiwa so katoka kwa mjumbe right now, na aliyekuwa kamshtaki so mwingine ni bonge na mwenzie cheusi. Hawajakaa sawa, mlango unagongwa, mshikaji akajua ndo wale wale. Alipotaka kwenda kufungua, Najma akamwambia ngoja akafungua yeye. Ile kufungua mlango, Hanifa huyo hapa. Na kaja hapo kumchukua Najma ili akampatanishi na kaka yake. Bidada alileta ugumu kuwa anataka kumaliza kazi zake kwanza kwa mshikaji then atakuja, lakini Chado akatokea na kumwambia kuwa asijali, yeye aende tu kuwasikiliza, then maswala yote atashughulikia mshikaji. Karibu sana na leo, na ikiwa ni siku nyingine tena, na tupo na mwendelezo wa Mission Impossible season ya 3. Nikukumbushe tu, hii ni Simulizi Extra. Tupo katika kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis, na sisi tunakwambia this is your site. Prince sasa akawa amekuja kukutana na Afande Masalia bila kujua huyo aliyemfuata hapo yupo jela, na mshikaji akawa anaongea na kaka yake kupitia simu, na kaka yake akawa anamsisitizia sana jamaa kwamba hicho anachokifanya ni hatari sana, lakini mshikaji akawa haelewi chochote yani. Akiwa hapo anamuona sasa yule askari ambaye alimzimishaga mara ya mwisho, ikabidi ajifiche kwenye hilo gari, na yule askari naye akawa kamuona Prince, kila mtu akawa kamuona mwenzie. Prince ikabidi asepe eneo la tukio. Noma sana. Nyumbani sasa Najma kashafikishwa na Hanifa na kaka yake akawa anamhoji kwa nini kaondoka kaacha nyumba peke yake. Najma akamjibu tena kwa kujiamini, anasema kuwa kaka yake alivyomwacha na kumwambia kuwa kakua alitegemea nini. Wakazozana pale, mwisho Hanifa akasema inabidi wazungumzie kilichowakutanisha, waache kuzozana, na kilichowakutanisha hapo ni kuhusu mimba ambayo anayo Najma. Kakake alitaka kujua kuwa hiyo mimba ni ya nani. Mshikaji akauliza kama mara 70 hivi na jibu likatoka moja tu kuwa mimba ni ya Chado. Kuna mtu kashtuka kusikia mara 70. Okay, sio kesi. Baada ya pale bidada akaondoka na kumwambia kaka yake kuwa hao waliomfuata akawaambie kuwa kuna kazi nyingi sana za kufanya, waache kufuatilia maisha yake, kisha akajichenga. Bidada alipotoka nyumbani sasa, akiwa njiani anakutana na mjomba wake na Zaini, na mshikaji alipomuuliza kuwa kaka yake yupo nyumbani, bidada hakutoa jibu lolote tu, aliishia kutoa msonyo na akapita na hivi akasepa zake, yani kachafukwa vibaya mno. Alipofika kwa Chado akamkuta mshikaji kalala, yani hata kupika hajapika. Si unajua tena wauni na masuala ya kupika wapi na wapi. Okay, alipofika akamwamsha mshikaji, na mshikaji alipomwangalia tu akagundua kuwa bidada hayuko sawa. Ikabidi amuulize shida nini, na bidada akaanza kumuelezea pale na kumwambia kuwa familia yake haimtaki iwe na uhuru, na wale waliomsababishia matatizo nao hawataki awe na uhuru, yani wanamfuatilia vibaya mno. Lakini jamaa alimbembeleza, akatumia wanaume wake na kumfanya Najma akatulia na kumwambia kuwa anampenda sana. Oya we, mzigo huu hapo unaitwa Mission Impossible, na leo ikiwa katika sehemu ya 15 tumemaliza hivyo. Tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Simulizi Extra na hatupo katika kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis, na sisi tunakwambia this is your site.